Karibu sana FikraChanya. Leo tunaingia kwenye sura ya 4 ya kitabu Quiet, The Power of Introverts in a World That Can't Stop Talking, kilichoandikwa na Susan Cain. Sura hii inauliza swali kubwa. Je, tukizaliwa introvert au extrovert, hiyo ndiyo hatima yetu ya maisha? Au tunaweza kubadilika kulingana na malezi na mazingira? Utafiti unaonyesha kwamba sehemu kubwa ya tabia yetu hutokana na temperament, yaani jinsi mfumo wetu wa neva na ubongo ulivyowekwa kiasili. Jerome Kagan, mwanasaikolojia wa Harvard, alifanya utafiti maarufu kwa watoto wachanga. Aliona kwamba baadhi yao walikuwa na high reactive temperament, walilia na kujihifadhi sana walipokutana na vichocheo vipya. Watoto hawa walipokuwa, wengi walionekana kama introverts. Lakini hapa ndipo Susan Cain anatufundisha jambo kubwa. Temperament si hukumu ya maisha, ndiyo msingi, lakini si mwisho. Malezi, mazingira na uchaguzi wa mtu binafsi vinaweza kuathiri namna tunavyoishi. Usayansi wa kisasa inaonyesha kuwa ubongo wetu una neuroplasticity. Hii ni uwezo wa ubongo kubadilika kutokana na uzoefu na mazingira. Kwa mfano, introvert anaweza kujifunza kuzungumza mbele ya watu, kufanya networking au hata kujitokeza kwenye majukwaa makubwa. Sio kwamba anabadilika kuwa extrovert, bali anajifunza kustretch beyond his or her comfort zone. Susan Cain anaita hii free trait theory. Ina maana tunaweza kuishi nje ya temperament yetu kwa muda, hasa pale tunapofanya jambo tunaloliamini au tunalopenda sana. Mfano, introvert mzazi anaweza kuongea sana kwa ajili ya kumlinda mtoto wake. Introvert mfanyabiashara anaweza kupresent kwa nguvu kwa sababu anaamini kwenye mradi wake. Kwa hivyo, jibu sio rahisi ya ndio au hapana. Nature, asili, ndiyo introversion mara nyingi huzaliwa nayo. Nurture, malezi na mazingira, ndiyo yanaweza kubadilisha jinsi tabia hiyo inavyojitokeza. Introvert anaweza kuendelea kuwa introvert ndani kabisa, lakini mafunzo, mazoezi na uzoefu hufanya awe flexible zaidi. Susan Cain anasema, "We are like rubber bands, we can stretch, but we have a natural resting point." Yaani, tunaweza kujibadilisha, lakini bado tunarudi kwenye asili yetu baada ya muda. Ndiyo maana introverts huhitaji kurecharge baada ya social events kubwa. Fikiria mtu kama Mahatma Gandhi. Alikuwa introvert mkubwa, alipenda utulivu na kutafakari, lakini alipolazimika kuzungumza hadharani, aliweza kuongoza harakati kubwa za kijamii. Au Warren Buffett, mmoja wa wawekezaji wakubwa duniani, ana asili ya introvert, lakini alijifunza kuzungumza kwenye mikutano ya wanahesabu kwa sababu alijua ni muhimu kwa kazi yake. Hii inatufundisha kwamba introvert sio lazima abaki kimya maisha yote. Anaweza kujitanua, lakini bila kupoteza utu wake. Kwa hivyo, je, temperament ni hatima? Jibu ni hapana. Ni kama ramani ya kuanzia, lakini siyo njia pekee ya kufika. Introvert anaweza kujifunza ujili mpya, kujiamini zaidi na hata kujitokeza pale inapohitajika. Lakini nguvu yake kuwa ipo kwenye utulivu, mawazo ya kina na umakini. Ushauri wangu kwako ni huu: elewa asili yako. Tambua kwamba unaweza kujitanua pale inapobidi, lakini usijilazimishe kuishi maisha ya mtu mwingine, kwa sababu nguvu zako kubwa ziko kwenye kile kilicho asili yako. Kumbuka kufollow FikraChanya kwa nondo zaidi kutoka kwenye vitabu, sayansi ya tabia na mbinu za maisha zinazokusaidia kujijua na kustawi.